Sasa ule kwa umekisiri upo mwingi sana. Nakumbuka bwana kuna choo cha wanaume bwana, akatukanwa mwalimu mkuu wa shule bwana, akatukanwa bwana. Akatukanwa, akasema usinitanie. Mzee mmoja hivyo alikuwa na kipara, alikuwa na hasira, alikuwa na bonda. Yaani mpaka kesho siwezi nikamsahau.
Back to class. Back to class.
Yes, hii ni time ya back to class. Tunakutana hapa kwa ajili ya kukumbushana story mob ambazo zimetokea shule, story fulani hivi za miayusho, na tunakutana na wana ambao washapitia hiyo mitikasi. Leo tuko na mshikaji hapa, nataka tumsikilize story yake. Bwana, inakuwaje?
Skuli.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Champion Kid au Champion Katoto.
Champion Katoto.
Yeah.
Aka katoto kametoka hapa. Yaani champion alafu katoto.
Yeah. Champion Katoto imetokea kwenye maisha ya shule. Nipo kama kidato cha kwanza hivi. Champion, sisi tunajua ma champion ni watu ambao wanapigana pigana. Sasa shule tulikuwa na mtindo wa kuzungumza inaita lingi paling. Tulikuwa na mtindo wa kupigana pigana. Sasa siku moja nilidondosha jitu, afu bado nilikuwa kadogo kadogo sana, kanjuka. Kwa ka champion, champion mtoto, champion mtoto. So ile nikaibeba ile.
Ah, noma sana. Mshikaji kama ameclick hivi moja kwa moja kwenye back to class. Hebu tukumbushe shule ambazo umesoma eh? Tangu kindergarten au magari ya njano tukumbushe sekondari hadi mwisho wa shule ni ulipoishia.
Bwana mimi primary bwana nimesoma Ufukoni. Kwa shule moja inaitwa Ufukoni, ipo Kigamboni. Maana mimi mkosa Kigamboni kule. Ufukoni primary school, sekondari nikasoma Kisota. Kuna shule inaitwa Kisota, Kisota Secondary School, afu baadaye sasa nikafanikiwa kwenda chuo na mpaka nao nasoma Tanzania Institute of Accountants TIA, ipo Wasibu pale.
Umetisha kinoma noma. Bwana, tukumbushe tukio moja tu. Mimi najua matukio mengi sana ambayo umeyafanya shule, lakini tukumbushe tukio moja ambalo da, yani leo piga huwa garagaza ile tukio mpaka leo unaona kabisa da, hapa nilizingua kinoma noma.
Yapo mengi. Sasa sijui wataka shule ya msingi, sekondari au chuo, yapo mengi sana.
Wewe tuchagulie moja ambalo unaona kabisa da, hili lilifunika.
Bwana la shule ya msingi bwana ilikuwa noma. Yaani kama ilitokea shule ya msingi yani mpaka kesho sasa nikalisahau. Hilo ilikuwa cheche. Hiyo bwana nipo darasa la saba. Nipo darasa la saba shule nakumbuka ndo vimejengwa vyoo vipya vinaitwa sabuni nioshe, sio inaitwa maji nitumie kunawa. Sasa kuna mtindo ukawa umeingia shuleni kama unaofahamu wa kuchora chora chooni, yani maneno maneno labda matusi matusi mara sijui yani vitu kama hivi hapo hivyo. Sio unanielewa? Sasa ule kwa umekisiri upo mwingi sana. Nakumbuka bwana kuna choo cha wanaume bwana akatukanwa mwalimu mkuu wa shule bwana, akatukanwa bwana. Akatukanwa, akasema usinitanie. Mzee mmoja hivyo alikuwa na kipara, alikuwa na hasira, alikuwa na bonda. Yaani mpaka kesho siwezi nikamsahau. Kwa bwana alianza operation yake akasema sasa leo sasa kila darasa watoto wa kiume, mara alianza kwa la saba, la saba si ndo makulumbembe wa shule. Sema naanza kwa la saba sasa, la saba huku ndo watanieleza. Nauza mimi bwana misho bwana nilikopo timekeeper. Yaani nilikopo nipo fresh tu lakini kwa haraka haraka yani ukiniangalia hajatulia huyu. Alafu nilikopo nakaa mbele. Nilikopo napenda hesabu vipi? Kwa nakaa mbele na yeye alikuwa anafundisha math. Kweli bwana pita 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 ndo mtu wa kwanza. Sasa sijui yule mzee mimi ndo nipo mbele pale. Nakula soa shanga kaingia darasa zima kimya, kufika pale aje aulize eka madaftari sio ya nini eka juu, madaftari nini eka juu, tukajua ehe leo tunaanza kumbe yeye anaangalia miandiko. Alikuwa na miwani yake ilikuwa ina zoom hayo maneno aliyoandika, alikuwa anaona mpaka future. Kweli bwana, sasa mimi ndo mtu wa kwanza pale kaangalia, sasa sijui akaniweka kichwani, kapita kote, kapita huko, kapita kapita, karudi kasema usinitanie wewe njoo. Kweli bwana nikainuliwa, nikapelekwa mpaka chooni. Andika chooni. So kweli kataa sana, kataa sana, kataa sana, kataa sana. Kataa sana. Dakika za mwisho akaniambia sasa sikiza, chukua kila kitu chako, nenda wapi? Kaite wazazi. Nenda nyumbani kaite wazazi. Mara kwanza naenda kumchukua mzazi wangu nampeleka shule eti kwa kosa ambalo swala kwangu eti nimemtukana mkuu wa shule kweli. Kaa na mute alivyonirudisha day one sienda kumwambia, nakumbuka. Nikaa na mute, yani nakuja shule ikifika kipindi chake nacheza.
Kipindi chake nacheza. Yaani nikutana sehemu yote nachimba, maana shule si unajua watu wengi sasa kanikalili bwana ule mzee, kumbe bwana alikuwa kaniweka hapa, mimi ndo ni wa mfano, afu vile vyoo vilikopo vipya. Yaani kidogo vimefunguliwa kidogo tukatazwa tusitumie. Basi tu vilikopo vipya, unajua kitu kipya shuleni. Kweli bwana. Baadaye sasa ile maisha yakanishinda, mtihani unakaribia. Ilikuwa kama bado mwezi mmoja hivi mtihani ufike. Sio unanielewa? Nikasema sio kweli. Nikasema sio kweli, nikasema sio kweli. Kaza kaza, lakini wapi sio kanikamata kula stiki sana. Kwa hiyo kwamba wakati mzazi mpaka leo kula stiki sana. Karudi home, mkubwa hayupo, yuko mchana mchana, nimelala. Yaani kila nalala mchana nashtuka na nashtuka na wewe seka. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa da kwa kweli, yani ilikuwa yani katika nini naona kama yani kama nimetenda dhambi, yani nimeua kijiji kwa kweli. Alafu unajua ni young.
Uliandika kweli au mwanangu ulisingiziwa?
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
No.
Nakataa mpaka kesho, sio kweli. Mimi ni mtu mzima ajielewa. So
Lakini ilikuwa pigo zako kuandika chooni.
si ndo watu katika watu wa shule, yani mfano labda mtaani labda unawezekana hujatenda kosa, lakini nani hajatulia bwana, championi bwana hajatulia bwana, endeni kwa yule ndo atakachukua iko kitu. Kumbe unakuta hujachukua wewe. Si unanielewa? Yaani ni mtu ambaye unaonekana ni waluwalu. Yaani waluwalu. Alafu na watu katika evidence zao wanakuona wewe, kwa hiyo huambii chochote bwana, wewe ni wewe. Yaani ni wewe. Kwa unafikiri basi hata unaenda jela wote wanahatia anko.
Noma sana. Bwana, na nakupa nafasi ya kutoa shout out kwa walimu watatu ambao da wameplay part kubwa sana wewe kufika hapa ulipo. Leo tunamuita Champion Katoto msomi yuko TIA chuo pale.
Yeah. Walimu watatu. Nianze na wa shule. Yani ninamaanisha primary. Primary. Yule bwana, yule mzee bwana alikuwa anaitwa Diga Muyonga, I remember. Nakumbuka alikuwa anaitwa Diga Muyonga. Bwana hapa baada hapo sijamalizia. Kuna akanikanda akaniambia kamchukue mzazi, nikaenda kumchukua bi mkubwa nikampeleka, kumpeleka akaniambia sasa huyu kaandika. Sasa bi mkubwa kweli naye ananiwakia, wewe umeandika. Cha kufanya yule afanye mtihani itabidi akubali awe wa mfano. Ogopa sana kuwa wa mfano. Ogopa sana. Ogopa sana kwamba wewe tutakufanya wa mfano. Kwa hiyo huwezi amini bwana, mimi niliambiwa bwana nipigwe viboko mbele ya sembo, shule nzima ipo asubuhi. Yaani mbele ushaimba wimbo wa taifa pale unaitwa wewe mbele mtukutu wa shule, inama hapo unakula zako stiki, sijui zilikuwa 10 sijui ngapi zile. Yaani nilikuwa mfano kwa kweli, nilisulubiwa. Kwa hiyo mimi yule mzee bwana kweli alinijenga kwa uwezo, alinijenga. Alinijenga. Ni niwe makini kwa kila kitu. Yaani after hapo nilikuwa makini. Naanza na yeye primary, naanza na yeye Diga Muyonga, nakumbuka anaitwa Diga Muyonga. Sekondari kuna madamu wetu wewe bwana, wewe bwana hatuwezi kumsahau. Kuna madamu anaitwa Madam Joan. Wewe bwana, wewe mtu wa risala, Mungu kote alipo ambariki. Yaani yeye alikuwa anaweza kipindi chake kwa kuelimisha tu, yani anakuja tu anaandika heading labda leo mtasoma logarithm, anachora tu, afu anageukia anaanza. Unajua wanangu maisha, hapo kashasahau mpaka kipindi kinaisha hapo. Hapo mpaka kipindi kinaisha. Mwingine pia ni wa kike pia anaitwa Madam Zulfa, Mungu naye ambariki kote alipo, naye pia ametujenga sana sana. Huyu alikuwa anamuita mmoja mmoja huyo. Njoo, anatenga muda wake, anamuona fani kabisa amuelewi, anakuita njoo ofisini, anakufungia. Atakununulia chapati na supu poa hapo kishiba, ndo anaanza sasa kuambia sasa maisha yapo vipi. So Mungu awabariki kokote walipo. Ya, shout zangu zinaenda kwa wao.
Umetisha kinoma noma.
Yeah, same.